Siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco. Right now nipo na nyota kutoka familia ya Bongo Flava, dada yetu Shishi. Nimekuja kumtembelea kwenye mgawa wake hapa wa Shishi Food. By the way, leo nitakula hapa hapa. Naweza kupata dona ile pure kabisa yenyewe.
Dona pure ipo, kwa nini ikosekane? Upo kwa Mnyamwezi hapa. Ipo.
Nitakula hapa SNS leo.
Ya, utakula, hamna shida, usijali. Mtakula wote na mwenzio. Mle muenjoy chakula ambacho kinajenga mwili, hususani hiki chakula kiwezi kupata sehemu nyingine zaidi ya Shishi Food basi. Yeah.
Nakubali. Shilole ni miongoni kati ya wasanii tuseme ni kama dada. Wasanii wengi wanakufuatilia, jamii pia imekuwa na kusikiliza sana, umekuwa na kauli ambazo hata jamii inakuwa inashawishika kukufuatilia. Umeona, ni mfano wa kuigwa. Ndio maana niko hapa tushare baadhi ya vitu na wewe. Yeah. Unafikiri kwa kwanza, unafikiri kuna haja ya wasanii kuficha mahusiano yao?
Kuna haja kama unaiba mume wa mtu. Kuna haja kama mahusiano yako yaamini. Kama unaamini mahusiano yako, kwa nini umfiche mwenza wako? Kama kweli upo njia kuu, kwa nini umfiche mwenzio? Muonyeshe kama una future naye, awe mume wako wa baadaye au awe mke wako wa baadaye. Huwezi kuficha.
Umezungumzia ishu ya kuibiana mabwana. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakihoji kwa nini wasanii kuibiana labda mabwana au wasanii kuibiana hata tuseme wakuta mwanaume anaiba mke wa msanii mwenzake au msanii wa kike anaiba bwana wa msanii mwenzake. Kwa mfano juzi kati tulisikia Kasuma ambayo ilikuwa inamhusu mrembo Hamisa Mobetto na Taia, hiyo ikaisha. Lakini juzi juzi hapa tumesikia nyingine ambayo inamhusu wadogo zako Amber Lulu na Haitham, nadhani pia uliiona
Sinasikia hiyo ni KIKI. Nimesikia hiyo ni KIKI.
ya Amber na Haitham.
Nimesikia ni KIKI.
Okay. Wasanii kuibiana mabwana, kwako kama msanii ambaye ni dada, hii unaizungumziaje?
Sio nzuri na wala haipendezi. Yaani mimi wanamjua mume wangu kwamba mume wa Shilole. Na nimeweka hadharani duniani na hapa mbinguni, nimeapa kwamba mimi nina mume na mnamjua. Ukasema unatembea na mume wangu na unafanya kusudi na ni dhambi. Mimi kama mimi siwezi kutembea na mtu wa mtu ambaye namfahamu. Kwa hivyo mimi nadhani tu ni ushamba na tamaa zisizokuwa na msingi. Zamani ilikuwa hivyo, lakini naona siku hizi kama watu wameacha hivi. Yeah.
Unahisi hawa vijana wanakwama wapi?
Tamaa, wakihisi fulani anafanywa hivi na mimi nikiwepo naye yule bwana atafanyiwa hivi. Kumbe sio hivyo, kila mmoja na bahati yake tu. Unaweza ukawa na mimi na niko na mume wangu ananionga, ananipa pesa au ananifanyia vitu vya msingi, ukiwepo naye wewe kwa nia ya kujipeleka wewe, na maana yeye anakuona wewe sio mwanamke wa kufanyiwa vile, ni anapita tu na wewe kama dakika moja afu hana tena mpango na wewe. So kila mmoja ana bahati yake na riziki yake. Wasipende kujidharaulisha. Maana wanaume wa kawaida kuongea nimepita pale, hana lolote, unajua ndo aibu tena kujuta tena unafikia miaka 40 tena haujaolewa hata kutolewa hata posa.
Okay. Unafikiri mambo kama haya yanaathiri vipi tasnia, tena ikiwa nagusa sana wasanii?
Kwenye tasnia haisiri kitu chochote, ya mambo hata yahusiana na tasnia. Ukiwa msanii kama kioo cha jamii unafanya hivyo, na maana inakuwa sio vizuri. Ila mi sidhani kama mambo hayo yapo sana, ila labda tu kama hizo unasema KIKI, sidhani kama inakuwaga kweli. Yeah.
Umezungumzia ishu ya Haitham na Amber kama ni KIKI, lakini baadhi ya watu wanahisi ile ishu ni ya ukweli. Tutaongea baadaye kidogo, tutaongea baadaye kidogo. Unafikiri ni kwa nini unafikiri ni kwa sababu gani au ni kwa nini ndoa ya mtu maarufu au msanii inaweza kudumu?
Haiwezi kudumu, inaweza kudumu. Kwa mfano ndoa yangu au ndoa ya mastaa wengine, kwanza wamejizatiti na walimkaribisha Mungu kwenye ndoa yao. Pili, wanajiamini na kupendana, hawakuona kwa sababu ya KIKI wala stunt ya kitu chochote. Kwa mfano kama mimi nimeamua kuolewa na mume wangu, nimempenda mwenyewe, nimeridhia, sijataka kwamba KIKI. Unajua mimi ndoa yangu watu walibeti, wakajua Shishi atakuwepo lakini ataachika. Mimi nipo sasa hizi mwaka wa pili huko kwenye ndoa. Yeah.
Sawa, upo kwenye ndoa mwaka wa pili sasa. Labda kwa uzoefu wako, umeona, unafikiri ni kwa kiasi gani mume anauma inapotokea labda mume wako amechukuliwa na mtu mwingine, labda ushare na sisi right now?
Ushasema mume anauma, mume ni tofauti na girlfriend. Mke anauma, mke ni tofauti na girlfriend. Kwa hiyo kote kuna maumivu. Inauma kwa sababu unaanza kujifikiria kwa nini mume wangu hafai? Kwa nini? Yaani inauma automatically. Labda kama ukumpenda, lakini kama umempenda inauma sana. Yaani hamna cha kuhadisia. Yeah.
Kama dada, umeona mambo kama haya yanapotokea, pengine labda yakagusa wasanii mmoja baada ya mwingine, unaweza kushauri nini jamii ya wasanii sana sana?
Wasifanye hivyo vitu kwa maana tunakuwa tunaharibu industry, na vile vile unamfundisha nini anayekutizama au anayekufuatilia akiwa kama role model wako. Unatakiwa uwe mtu mwenye heshima, mwenye kuitunza jamii yako na kuithamini. Kwa nini uonekane wewe ni mwizi wa mabwana za watu wakati wewe ni binti ambaye unaweza kujitunza na kupata mume wa kuolewa? Ukiwa unapenda kuiba wenzio na wewe siku utaibiwa wa kwako. Kwa hiyo wawe tu makini na waheshimu ndoa za watu, waheshimu relationship za watu hivyo yani. Yeah.
Kulikuwa na maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki kwamba ni kwa nini baadhi ya hivi vitu vinakuwa vinatokea. So tukaona tufunge safari tumfuate Shilole, miongoni kati ya wasanii ambao ni kama dada, ili na yeye tusikie machache anazungumza nini kuhusu hili. Una mtazamo gani? Kwa nini kumekuwa pengine watu wanatumia KIKI, wasanii wenzako wanatumia KIKI, labda huyu amemwacha huyu ili kusogeza kazi zao?
Huo ni upumbavu tu. Kwanza ni kujizalilisha. Kwa sababu gani? Mwanamke ukishaonekana umetembea na wanaume wengi, thamani yako inaishi. Tofauti na mwanaume, mwanaume anaonekanage malaya ila mwanamke anaonekana malaya. Kwa hiyo tusiweke taswira hiyo, taswira hiyo mbaya, haipendezi, yani haipendezi hata kwenye jamii. Ikaonekana ulikuwa na huyu, ukawa na huyu, ukawa na huyu, kwani wewe unaharibu profile yako. Kwa hiyo utaonekana wewe jamvi la wageni for nothing. So mi sipendi, wajiangalie, jitafakari kwanza. Yeah.
Na kwa nini hii inakuta inawagusa sana wasanii wa kike?
Ni kwa sababu wanaingia kwenye relationship ambazo hazieleweki, wanafanya vitu kwa stress. Ukifanya kitu kwa stress, mambo yako lazima yatakuwa magumu, kwa sababu kwanza umekutana na mtu labda umeelewa, unahisi atakuwa bwana mzuri, kesho asubuhi unamuona yuko tofauti, unaachana naye na ushasema my new girlfriend, my new boyfriend. Shida inaanzia hapo. Kwa hiyo kabla ya kufanya jambo lolote jalipeleka kwenye jamii, litafakari kwanza kwamba itakuwaje, watu watanichukuliaje, iko hivyo.
Shilole ni msanii ambaye upo kwenye ndoa kwa miaka 2 sasa. Unafikiri ni kwa sababu gani ndoa zimekuwa chache kwa wasanii?
Sio chache, bado tu mzuka hujafika, lakini ndoa zipo. Iko hivyo. Na after mzuka hujafika tu, chama lijaamua, lakini wakiamua wataoa, na wengine wanakuwa waoga. Mimi sidhani ni nini, lakini muda tu haujafika, nadhani hawajapata wenza wa kuwaamini. Mimi ninaweza kusema nimekuambia, nimekujibu mwanzo, ni mimi niliamini na ndoa yangu niliikabidhi kwa Mungu. That's why niamua nimeweza kudumu kwenye ndoa yangu. Hata alipokuja kuni approach mume wangu niliamua kumpenda mwenyewe. Yeah, kwa hiyo niliridhika na sikutaka KIKI. Ukitaka KIKI ndoa yako tena kwa KIKI hivyo. Yes.
Kazi ya mziki, msanii wa kike akiwa katika ndoa na asipokuwa katika ndoa alafu akawa anafanya kazi ya mziki, kwako unaitazama vipi? Msanii ambaye kaolewa kwenye ndoa na ambaye hajaolewa, unafikiri kwa ambaye ameolewa na akiwa anafanya mziki kuna support gani ambayo anakuwa anaipata? Yaani mafanikio ambayo anapata mtu ambaye yupo kwenye ndoa na ambaye hayupo kwenye ndoa kwa wasanii.
Cha kwanza sio tu kwa wasanii, ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kuachilia mbali wasanii. Wasanii ni watu gani? Mungu kwanza. Mungu amebariki ndoa na kwenye ndoa kuna baraka. Mpaka leo unanifanyia mimi interview, si niko kwenye ndoa? Si ninafanya vizuri? Yes, ndoa ina baraka. Kwa hivyo hakuna kinachobadilika, sana sana kinazidi kuwa kikubwa zaidi. Yeah, mimi nawashauri wakubali kuolewa ni raha sana. Tena baraka nyingi zinafunguka. Yeah.
Ukipewa neno au kauli ya kuambia ambao wana tabia za kuiba wanaume za watu au wapenzi wa watu, Shilole, unaweza kuwaambia nini?
Waache hiyo tabia kwa maana sio nzuri. Kuna maradhi yapo. Huwezi kujua mwenzi unaenda kumuibia labda ameathirika. Kwa hiyo unaenda kufanya, unaenda kuambulia mawili, alafu baadaye unajuta. Kuna mengine ni tamaa tu zipo kama tunazizungumza, na nyingine sio sifa nzuri kwenye jamii. Wewe unajua kabisa Juma anatembea na Hadija. Kwa nini uende ukavuruge mapenzi yao? Wewe unakuwa ni jini. Wewe ni ibilisi mkubwa ambaye unataka kuharibu maendeleo ya wenzio ya kimapenzi. Tafuta na wewe wa kwako ulinge naye, ndio raha hiyo. Usitake kuona mwenzio amemtengeneza mpenzi wake amependeza, wewe ukaonekana kwamba wewe ni mwepesi wa kunyakua kama kunguru. Hayata kukaa vizuri. Baada ya hapo utaonekana kwamba wewe ni mpumbavu tu. Na jamii haitakuheshimu kamwe. Hivyo tu.
Shishi amezungumza vingi sana na nadhani hili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo linafanyika sana kwa watu wasanii, hata ambao si wasanii na vitu kama hivyo. So niko napigania namalizia naye muda huu.
Hebu tuzungumzie utaifa kidogo. Jana hapa timu yetu imeshinda na of course inaelekea kule Misri kwenye kombe la AFCON. Kwako hii unaizungumziaje?
I'm so proud of my Tanzania. Nimesoma katika takwimu inaonekana na miaka 39 iliyopita tulikuwa hatujui kufikia hatua hii. Kwa kama Mungu tu amejalia, na vile vile nimependa motisha ambayo inaendelea na Mheshimiwa Rais anavyojitahidi na timu yake, Makonda alivyoamua kupambana na watu wake kuhakikisha timu inakaa vizuri, na wasanii tuliojitokeza kuhamasisha hamasa kubwa tulioifanya, na niliyetabiri pia nimetabiri magoli yenyewe matatu. Ingekuwa nimebeti ningekuwa na hela nyingi sana. Da, siku nyingine nitabeti. So naiombea timu yangu iendelee kufuzu michezo mbalimbali ambayo ipo, na natumai saizi Tanzania tunayo mpya. Mambo yatakuwa mazuri. Tutaenda kucheza hadi huko, sio tu Misri. Tutaenda hadi huko matimu makubwa ya kina Sosinho, Mwanadinho, Kwikinho. Huko ndo napataka si twende. Mimi nataka nikate tiketi yangu ya ndege mimi nikaangalie mpira wa timu yangu. Kama Misri nataka nijipange niende Misri. Yeah.
Naamini utaenda. Kuna baadhi wanasema kwamba baada ya kusikia kuna nusu bei imechangia pia ushindi, maana mashabiki ikabidi
Uongo, hamna lolote. Nusu bei hata haijachangia ushindi. Wananchi tu wenyewe wameamua kupenda timu yao na kila kitu. Hiyo nusu bei ilikuja baada ya kushinda. Iko hivyo yani.
kwamba okay, labda sasa labda utugusie kuhusu kazi zako kidogo, nini kinafuata kwa
Niko na kazi hii mpya bado, hamna kinachofuata.
au sio unaisukuma sasa hivi?
Yeah, iko sokoni na nafanya vizuri. Yeah.
Bwana, nadhani mmesikiliza mengi sana kwa Shilole, na kubwa ilikuwa ni hilo kwamba kwa nini kumekuwa na kasumba, mashabiki walikuwa na wasiwasi, wanauliza wasanii kuibiana mabwana na vitu kama hivyo. Tu nikamtafuta dada wa wasanii naye tusikie machache yake ni yapi kuhusu hili. Of course najua baadhi umefahamu. Mimi hapa naitwa Esco, lakini nyuma ya kamera yupo Simon. Kikubwa ni kubaki na sisi hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Nilikuwa hapa Shishi Food kwenye mgahawa wake, na nimesema leo nitakula hapa hapa. Nataka nusu bei.
Kwenye chakula hamna nusu bei kijana, tafadhali.
Bwana, baki na sisi. Poa.